Mfahamu ushuhuda wa utajiri na utalii wa kihistoria uliopo Kisarawe. Imeandaliwa na Jokate Urban Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, pamoja na Kennedy Muhoza, afisa utalii Kisarawe. Imesomwa na mimi Jimmygodfrey. Waukae. Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa 7 ya mwaka 2018, majira ya saa 10 alasiri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Hakika ilikuwa ni siku ya kihistoria kwangu, hasa kwenye safari yangu ya kisiasa na uongozi nchini Tanzania. Uteuzi huu umenipa nafasi ya kutumia na kuonesha vipaji vyangu vya kiuongozi. Sikuwahi kudhani kuwa siku moja nitakuja kuwa mkuu wa wilaya. Ilikuwa ni siku njema sana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake kwangu na pia ninaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini. Mengine mengi juu ya siku hii adhimu nitaongea siku nyingine nikiwiwa. Nikiri wazi, sikuwahi kufika Kisarawe kabla ya uteuzi wangu. Hivyo basi, kabla ya kula kiapo katika ofisi ya mkuu wa mkoa Injinia Evarist Ndikilo wilayani Kibaha tarehe 3 mwezi wa 8 ya mwaka 2018, nilijaribu kufanya utafiti kidogo kwa kushirikiana na timu yangu ya kipindi kile katika kujaribu kutengeneza vipaumbele ambavyo ningeanza navyo mara baada ya kuanza kazi rasmi. Wajumbe kadhaa walifika mpaka Kisarawe na kuhoji wananchi mbalimbali sambamba na kujionea mazingira kwa ujumla. Moja kati ya vitu tulivyoweza kuibuka navyo ni utajiri wa kihistoria na vivutio vya kiutalii vilivyopo ndani ya wilaya ya Kisarawe. Nilianza kazi rasmi tarehe 6 mwezi wa 8 ya mwaka 2018. Kwa bahati na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, siku hiyo kazi nilianza msituni. Hivyo nilipata nafasi ya kuiona Kisarawe na utajiri wake. Tuliingia hifadhi ya msitu wa Ruvu Kusini. Hii ni hifadhi ya msitu ambayo ni kubwa zaidi kwenye ukanda huu wa pwani, ikiwa na ukubwa wa hekta 30,633. Mbali na hifadhi ya msitu wa Ruvu Kusini, Kisarawe pia imeweza kubarikiwa kuwa na hifadhi zingine tatu za misitu. Hifadhi hizi ni hifadhi ya Pugu, Kizimzumbwi na Msanganya. Lakini tukumbuke kuwa hifadhi hizi za misitu na hasa hifadhi za msitu wa Pugu na Kizimzumbwi ndizo zinasaidia kuchuja hewa ya ukaa iliyopo katika jiji la Dar es Salaam ambalo lipo karibu sana na wilaya ya Kisarawe. Na hivyo utajiri wa Kisarawe una maana kubwa sana kwa nchi yetu. Siku hii ilikuwa ni nafasi muhimu kwangu ya kuthibitisha utajiri uliopo katika wilaya ya Kisarawe na jinsi gani tunaweza kuibua fursa mbalimbali za maendeleo na hasa kwenye sekta ya utalii. Sekta hii ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika pato la taifa kwa kuingiza fedha za kigeni. Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 5 ya mwaka 2020, ikiwa imepita mwaka mmoja na miezi 10 tangu nilipoweza kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, nikiwa na timu ya chama cha waongoza utalii Kusini, tuliamua kufanya ukaguzi wa barabara kuelekea hifadhi mpya ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Na pia tulijaribu kuibua fursa za kiutalii njiani. Katika hili naomba kupiga mchepuo kidogo barabara hii. Barabara hii ndiyo njia fupi zaidi, takriban kilomita 155 kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenda kwenye geti la Mtemele Mroka Rufiji, kuingia kwenye mradi wa kufua umeme wa bwawa la Nyerere na kwenye hifadhi mpya ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Hivyo kama viongozi wa wilaya kwa kushirikiana na wenzetu kutoka TANROADS tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali za kuboresha viwango vya barabara hiyo, ikiwa ni pamoja na kuifungua tena rasmi hii barabara kuanzia Novemba ya mwaka 2018 ili iweze kuanza kutumika. Haya, turudi kwenye safari yetu. Moja ya sehemu tulizoweza kusimama ilikuwa ni Boga. Boga ni kata mpya iliyozaliwa kutoka katika kata ya Kongwe ya Meneromango. Katika kata hii ya Boga kuna sehemu wenyeji wanachonga sana vinyago kwa kutumia miti ya mpingo inayopatikana mbele kidogo kwenye eneo moja linaloitwa Boga Sangamzelu. Pamoja na kuchonga vinyago, kuna huduma ya chakula cha asili ambacho ni kivutio kizuri sana kwa watalii wanaopita njia hii kuelekea kwenye hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Katika ziara hii, sehemu iliyonisisimua zaidi ni eneo la Mtunani ambapo kuna mlima na bonde kubwa sana, ikiwa ni sehemu ya juu kabisa ya mlima. Ukitizama upande wa kusini magharibi unaona wilaya ya Rufiji na bonde lake, upande wa machweo yaani magharibi, na upande wa kaskazini magharibi ni bonde la Selous na mkoa wa Morogoro, unaona mpaka milima ya Uluguru. Hakika inavutia mno. Sasa leo naomba nielezee kidogo historia nzuri sana niliyoikuta kwenye huu mlima ambao ni chimbuko la maeneo maarufu kama shule ya Kibasila Dar es Salaam na kikosi cha jeshi Kibasila Kisarawe na eneo la Kamata jijini Dar es Salaam. Historia inaeleza kuwa kijiji cha Kisangire kilikuwa na tawala ya kimila iliyokuwa chini ya kabila la Wazaramo. Kisangire kabla ya kuja Mjerumani mtawala alikuwa Chifu Kibasila. Kipindi cha vita ya Majimaji iliposhika kasi, Wajerumani walikimbilia Rufiji na huko walitembea pori kwa pori na kufika kijiji cha Kisangire ambapo ndipo walikutana na Chifu Kibasila ambaye alikuwa na utawala wake katika kijiji hicho. Historia inaeleza kuwa Chifu Kibasila alikuwa mkarimu mno, hivyo alimkaribisha Mjerumani katika himaya yake. Chifu Kibasila kwenye eneo lake alipanda miti ya aina mbalimbali ikiwemo miembe, minazi, mikungu na miti mingine ya matunda. Pia shughuli za kilimo ziliendelea kwenye mashamba ya chifu huyo yaliyokuwepo katika himaya yake. Historia inaonyesha kuwa kilichofanya Mjerumani kufika Kisangire akitoka Utete Rufiji wakati wa vita vya Majimaji imepamba moto ni kutokana kuwa eneo la Kisangire lilikuwa mlimani, hivyo kwa Mjerumani Kisangire ilikuwa ni eneo muhimu sana kwao na kwa mikakati ya kivita. Tukumbuke kuwa vita ya Majimaji iliongozwa na viongozi wa kimila kama Kinjekitile Ngwale na wengineo wengi. Mjerumani alipofika kijiji cha Kisangire aliomba hifadhi kwa Chifu Kibasila, naye aliweza kumkubalia. Baada ya kukaa muda mrefu, Mjerumani alianza kuita Wajerumani wenzake waje eneo la Kisangire. Hapo ndipo mvutano kati ya Chifu Kibasila na Mjerumani ulipoweza kuanzia, na hatimaye Chifu Kibasila akashindwa, na hivyo akaamua kukimbia na himaya yake kutokana na kuzidiwa mbinu za kivita na Wajerumani. Mjerumani akaanza kutawala kwa nguvu kwa kutoza kodi ya kichwa kwa wananchi, na kama mwananchi alishindwa kulipa kodi ya kichwa, alikamata na kulazimishwa kufanya kazi ngumu au kuchapwa viboko 25 kwa kutumia kiboko kilichotengenezwa kwa ngozi ya kiboko. Just imagine. Kiboko hicho kiliitwa henzerani, ambapo historia inaeleza kiboko hicho kikifika kwenye mwili wa mtu kilikuwa kinatoa nyama katika mwili wa mtu huyo. Kitendo cha watu wa Kisangire kuchapwa viboko kiliongeza mgogoro kati ya Mjerumani na Chifu Kibasila. Japo Chifu Kibasila alijiimarisha na alionyesha upinzani mkubwa sana, Mjerumani alifanikiwa kutawala eneo hilo la Kisangire na kujenga ngome yake iliyokuwa na maandaki ya kujificha yeye na maaskari wake wakati wa vita. Inaelezwa kuwa baadhi ya maandaki yalichimbwa na kutokea Utete Rufiji. Mjerumani alijiimarisha na kujenga makazi yake vizuri, akawa na maabusu, sehemu ya kuabudia na mti wa mwembe uliotumika kunyongea wale waliompinga utawala wake. Mwembe huo ulikuwa maarufu sana kama mwembe kinyonga, ambao wale walioendelea kukaidi amri alizozitoa gavana wa Kijerumani wakati huo walikatwa vichwa mbele za watu na wengine waliweza kunyongwa, maskini ya Mungu. Ili kujiimarisha zaidi, Mjerumani akaamua kujenga daraja kwa kuunganisha milima miwili kwa mawe na vifusi. Wananchi walilazimishwa kujenga daraja hilo lililounga milima miwili kwa mateso makali sana. Wananchi waliamua kuliita daraja hilo daraja la Mungu kwa sababu ya mateso makali walioweza kuyapata walipokuwa wakifanya kazi. Na jioni baada ya kumaliza kazi za siku hiyo, waliweza kulipwa ujira wa pesa rupia 2. Pesa hizo zote zilitumika kulipa kodi ya kichwa kwa Mjerumani huyo huyo. Lo, Mjerumani alituweza. Historia ya Chifu Kibasila haikuweza kuishia hapo. Bado aliendelea kupambana kwa muda hadi pale watawala wenzake walipoweza kumgeuka. Maliwali walionunuliwa na Mjerumani wakamgeuka Chifu Kibasila na hivyo kumpelekea taarifa za uongo Chifu Kibasila kwa Mjerumani, anataka tukae chini tukubaliane ili tuache vita. Kumbe hawa maliwali ambao majina yao ni Kawambwa na Chaurembo walikuwa wamenunuliwa, na yeye pasi na kujua alikubali ombi hilo na kukutana na Mjerumani. Na hivyo ndivyo Chifu Kibasila alivyoweza kukamatwa na kupelekwa Dar es Salaam, eneo la Kamata, ili aweze kunyongwa. Jina hilo la Kamata limetokana na kukamatwa kwa Chifu Kibasila na kuweza kunyongwa Dar es Salaam katika eneo hilo. Kwa heshima ya Chifu Kibasila palianzishwa shule ya sekondari ya Kibasila katika jiji la Dar es Salaam na kambi ya jeshi ya JWTZ ya Kibasila Kisarawe, ambavyo vyote vipo hadi leo hii. Utawala wa Mjerumani ulizidi kuimarika sana pale Kisangire hadi vita ya kwanza ya dunia kati ya mwaka 1914 hadi 1918. Kwa wilaya ya Kisarawe, kambi kubwa Mjerumani ilikuwa ni Kisangire. Wakati wa vita hiyo ya kwanza, Mwingereza alipambana vikali na Mjerumani, lakini ngome ya Kisangire ilikuwa haingiliki kutokana na eneo ilipojengwa ngome hiyo sambamba na uhodari wa askari wa Kijerumani. Mwingereza aliomba msaada kutoka maeneo mengi sana, lakini hakuweza kushinda vita katika eneo hilo. Ndipo kamanda wa Kiingereza Bwana Hugh Charles Clifford Aliyefariki tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 1916. Kamanda huyu alipoungana na Wazaramo wa Mtunani kashambulia ngome ya Mjerumani Kisangire. Wananchi hao walimsaidia kamanda huyo wa Kiingereza njia za maficho zinazoweza kumfikisha kwenye ngome ya Mjerumani. Lakini kabla hawajafika kwenye ngome ya Kisangire, walimuonesha kamanda huyo eneo ambalo anaweza kupiga ngome hiyo akiwa mbali kabla ya kuivamia na kupandisha bendera ya Mwingereza. Kamanda huyu Hugh Charles Clifford alitumia guruneti akaliweka kwenye pacha ya mti wa mbuyu ulipo Mtunani na kushambulia ngome hiyo. Baada ya kuhakikisha kuwa amepiga ngome hiyo, akaamua kwenda kwa uongozi wa wananchi wa Mtunani kutoa shukrani. Kamanda wa Waingereza alifikiri Mjerumani amekimbia kwenye ngome yake baada ya mashambulizi kadhaa. Hivyo kwa bahati mbaya ile anaingia ndani tu, kumbe askari wa Kijerumani alikuwa amejificha. Ndipo alipokutana uso na uso, wakashambuliana na wote wakafa hapo hapo. Waingereza waliona umuhimu wa askari wao kuzikwa Mtunani kutokana na msaada waliopata kutoka kwa Wazaramo. Hivyo waliweza kumpasua kamanda Hugh Charles Clifford, wakampasua tumbo, wakachukua vitu vya ndani wakazika pale kijijini, na mwili wakautia chumvi kuusafirisha mpaka Uingereza kwa mazishi ili asiweze kuoza na mwili uweze kufika salama, kama alivyoweza kufanyiwa Dr. David Livingstone na historia kubwa aliyoweza kuiacha Afrika. Wenyeji baada ya kuona Waingereza wamewapa heshima hiyo, waliamua kuunda kitongoji cha Pangala la Mwingereza. Neno hili ni neno la Kizaramo ambalo maana yake ni kaburi la Mwingereza. Kwa lugha ya Kizaramo ni Pangara na kwa lugha mama yaani Kiswahili ni kaburi. Lakini kutokana na mwingiliano wa jamii, neno hili limebadilika baada ya kuwa Pangala la Mwingereza panaitwa Panga la Mwingereza. Kaburi hilo la Kamanda Hugh Charles Clifford lipo hadi leo. Siku ukifika Kisarawe utafurahi kuona mandhari mazuri na historia tamu ya Kisarawe kama hii niliyoweza kukusimulia leo. Karibu ujionee historia ya Kisarawe. Lakini pia kuna la kujifunza kutokana na historia fupi ya Chief Kibasila. Unaweza ukamtendea mtu wema, ukarimu, lakini wakatumia ule ukarimu kukuumiza. Lakini funzo la pili, na huu ni msemo wa siku nyingi, hata Mr. Nice aliwahi kuimba, kikulacho kinguoni mwako. Chief Kibasila aliweza kusalitiwa na wenzake. Lakini funzo la tatu na la mwisho, wa Afrika tulikosa mshikamano. Chief Kibasila alimkaribisha Mjerumani licha ya vuguvugu la kumkataa huko kusini, ila mwisho wa siku na yeye akashughulikiwa. Hakukuwa na mshikamano kati ya viongozi wa kimila. Hata leo tunaona jinsi watu wenye nguvu ni rahisi kupenyeza ajenda zao kwa sababu ya tamaa ya baadhi ya watu na kukosekana kwa mshikamano na uzalendo. Waafrika hatuwezi kuendelea pasi na mshikamano wa kweli. Tunachosahau ni kwamba kwa kutojitambua kwetu ndio maadui wanapenya na kutumaliza zaidi. Shukrani sana. Hiyo ni makala ya ushuhuda wa utajiri na utalii wa kihistoria uliopo Kisarawe. Imesomwa na mimi jimmygodfrey. Imeweza kuandaliwa na Jokate Urban Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, na Kennedy Muhoza, afisa utalii Kisarawe. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali tutembelee kupitia YouTube chaneli yetu inayoitwa Real Time TV, kisha bonyeza alama ya kengele. Bye bye.